Wakati Tanzania ikitekeleza mradi mkubwa wa reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway SGR, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimekuja na ubunifu wa mfumo wa kuzuia ajali kwenye vivuko vya treni, yaani makutano ya reli pamoja na barabara, mfumo ambao utakuwa ukifunga geti la upande wa magari pamoja na watembea kwa miguu na kuruhusu treni ipite wenyewe, na hivyo kupunguza matumizi makubwa ya nguvu kwenye vivuko vya reli pamoja na kuzuia ajali kwenye maeneo hayo. Hebu tizama kuhusiana na mfumo huu.
Kwa majina naitwa Mr. Hamadi Mtani, natokea ndaki ya sayansi ya kompyuta na elimu angavu katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko hapa kama team member wa hii project ambayo inaitwa Bidirectional Railway Accident Avoidance System. Huu ni mfumo ambao umetengenezwa kwa lengo la kuzuia ajali hasa kwenye makutano ya barabara na reli. Na pia unasaidia kuwezesha wale operators ambao wanafanya kazi usiku. Kwa kupitia mfumo huu hawatalazimika kufanya kazi kwenye mazingira ya usiku. Kwa hiyo mfumo utakuwa unafanya kazi wenyewe automatic kama ambavyo unavyoonekana. Kwa huu mfumo tumeutengeneza hasa kwa ajili ya kuepusha ajali kwenye makutano ya barabara na reli. Hilo ndo lengo kubwa hasa. Kwa hiyo ni idea imeanza kwenye skeli ndogo, lakini hapo baadaye tunalenga kama tukiweza kupata funds, manake kuiwezesha iwe ifanyike kwa skeli kubwa. Kwa hiyo tumetumia vifaa mbalimbali vya kielectronics kama ambavyo kwa mfano tuna sensors kwa ajili ya kudetect ile reli wakati inapita. Pia tuna traffic light ambazo tunatumia LED na vile vile tuna LCD kwa ajili ya kudisplay yale maandishi ya kumwezesha yule muendesha chombo cha moto kusoma kama muda huo anatakiwa kusimama ama kwenda. Kwa kimsingi au kwa ufupi, mfumo huu unasaidia kuondoa ajali kwenye makutano ya barabara, kuzuia ajali na hasa kwa kufunga geti automatic. Kwa hiyo geti litakuwa linafungwa kwa njia ya kidigitali, kwa maana kwamba haitahitaji mtu wa kawaida kufunga geti. Kwa wakati treni inakaribia karibu na makutano ya barabara, basi geti litafungwa automatic, na vile vile kuna viashiria vingine ambavyo muendesha chombo cha moto ataviona kama ambavyo ni maandishi yanaonekana kwenye hiyo display, na vile vile kuna traffic light ambazo zitamfanya zitamwashiria either aende avuke hiyo hapo kwenye makutano ama asimame. Kimsingi kwa sasa tumeshaanza kupata hamasa kutoka kwa viongozi wetu hapa chuoni, ni kwamba wamejaribu kutuambia namna gani tunaweza tukaandika budgets kama tunaweza angalau tukafanya demonstration hii katika sehemu mojawapo ya makutano. Lakini vile vile tunatarajia pia kuwahusisha wadau wetu, hasa watu wa mifumo, watu wanaohusika na mambo ya reli, tuone pia kama namna kama ambavyo wanaweza pia kutusapoti kwenye kuhakikisha kwamba tunaweza tuka liwasilisha hili kwenye mazingira halisia. Lakini so far tumekuwa tukihamasishwa na viongozi kwamba angalau tunaweza tukaanza kufanya kwa kupata ile budget kama mkurugenzi wetu wa awali ameshatuhimiza kwamba tunaweza tuka design, tuka estimate budgets, then tukapeleka tuone kama wanaweza kutufund ili angalau tuchague sehemu mojawapo kama tunaweza tuka implement aka mfumo. Unafuu uko mwingi, kwa mfano kwenye cost ya operation cost, kwa maana unajua binadamu huwezi kuoperate hii kazi masaa 24. Kwa kuwepo na mfumo ambao ni wa kidigitali utarahisisha au utasaidia badala ya mtu kuwepo kukaa pale kipindi cha usiku ama kukaa kufanya kazi 24, maana yake mfumo unaweza ukajiendesha wenyewe. Kwa kimsingi kwenye mamlaka husika zinaweza pia zikapunguza hizo gharama za uendeshaji, kwa maana kwamba haitalazimisha kwenye kila sehemu ambako kuna makutano waweke watu, kwa sababu mfumo upo utakuwa una operate wenyewe. Lakini vile vile pamoja na mifumo iliyoko bado imeonekana changamoto ya kutokea kwa ajali zikiendelea kwenye mazingira hayo, kwa sababu aidha pengine zile njia zinazotumika kwa sasa Hazina hazi nasema hazi respond kwa haraka zaidi, kwa maana kwamba mtu mpaka afunge lile geti anaweza akachukua muda mrefu zaidi. Lakini hii treni ikifika karibia na distance fulani ambayo inakaribia makutano, maana yake ni kwamba yenyewe automatic itatoa signal na geti litafungwa kuliko ile ambapo imezoeleka kwamba mtu anayehusika na kufunga geti kwa spidi yake au kwa namna ambavyo ana mpaka asukume hilo geti mpaka inaweza pia ikasababisha delay, ambapo yule mwendesha chombo cha gari anaweza akajikuta kwamba anapita kabla ya geti kufungwa. Kwa hiyo kidogo inarahisisha ile hata spidi ya ufungaji wa geti, vitu kama hivyo. Hii ni treni, ni mfano wa treni kama ambavyo inaonekana hapa, na hizi hapa ni display LCD, kwa maana kwamba kuna kioo ambacho kinaonyesha, kinatoa maandishi ya kumwashiria huyu mwendesha chombo cha moto either aende ama asimame, na kuna taa ambazo pia zinaonekana. Sasa wakati treni inakaribia kwenye makutano, kama ambavyo tunaweza tukaona tuna sensor hapa. Hizi ni sensor ambazo treni ikifika kwenye maeneo haya manake itasababisha hili geti lililoko karibu na barabara hapa lifunge. Lakini sio tu geti kufunga, pia na taa hizi zitawaka kuashiria kwamba asimame na treni itapita. Baada ya kupita, ikifika kwenye distance fulani nayo geti litajifungua. Kwa hiyo tunaweza tukaona mfano wa unaweza kuona ikifika kwenye level fulani hivi ya distance itajifungua. Kwa hiyo na ikifika kwenye distance fulani gari litakuwa linafunga automatic kama ambavyo inaonekana. Yeah. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mfumo unavyofanya kazi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.